Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka Yesu kutukomboa. Baba wewe wastahili. Kila mmoja aseme uliacha, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka, ukashuka kutukomboa. Wastahili Yesu, wastahili Yesu, mwambie Bwana wastahili, wastahili sifa na heshima Bwana wastahili. Nyanyua mikono yako juu, mpungie Bwana Yesu. Wastahili, wastahili, wastahili Bwana Yesu, ninakupenda na kupenda, sina mwingine ila wewe. Nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu. Oh, nakupenda.
Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, mpigie Yesu makofi mengi. Anapokuja nabii wa Bwana, ongeza makofi. Anapokuja nabii wa Bwana atudumie. Karibu sana. Makofi mengi ya shangwe na vigelegele.
Bwana apewe sifa. Naomba inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko mbele zako
niko mbele zako
kwa maana ninaamini
kwa maana naamini katika uwezo wako na nguvu zako.
katika uweza wako na nguvu zako. Bwana Yesu, ninaamini imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ee Bwana Yesu, ninaamini imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye haki wangu ataishi kwa kuwa na uhakika wa mambo anayoyatarajia.
Mwenye haki wangu ataishi kwa kuwa na uhakika wa mambo anayoyatarajia.
Bwana Yesu, nina uhakika wa mambo ninayoyatarajia.
Ee Bwana Yesu, nina uhakika wa mambo nayoyatarajia.
Nina uhakika, nina uhakika mambo fulani fulani yatatokea kwenye huduma yangu.
Na uhakika, nina uhakika mambo fulani fulani yatatokea kwenye huduma yangu.
Nina uhakika mambo fulani fulani yatatokea kwenye huduma yangu.
Nina uhakika mambo fulani fulani yatatokea.
Watumishi wa Mungu wote mliko mahali hapa, Mungu awabariki sana. Apostle Daniel, Mungu akubariki sana. Bishop Dr. Damas, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki watumishi wa Mungu wote wote, Mungu awabariki sana. Father, we thank you for your leading your word in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 12.
Waamuzi 14:12, Biblia inasema, Samsoni akawaambia, mimi nitawategea ninyi kitendawili.
Ndio. Wangapi wanafahamu kitendawili?
Kama mwaweza kunionyesha katika hizo siku 7 za karamu na kukitambua, ndipo hapo nitawapa mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30.
Ndio. Samson alikuwa very powerful. Alikuwa na nguvu nyingi, amen. Naamini kila mmoja anajua historia ya Samson. Mwambie mwenzako kitendawili.
Kitendawili.
Ninaomba mtu mmoja ambaye ana kitendawili kigumu, please. Napenda kufundisha kwa mfano. Mtu yeyote ambaye anaamini ana kitendawili kigumu, naamini Apostle Komo ana kitendawili kigumu, please come. Na mtu ambaye Dr. Damas, naamini the level of understanding, unaweza kutupa kitendawili kigumu, praise God. Ninaomba mtu anayeweza kutusaidia kutupa kitendawili kigumu. Mwenye kitendawili ambacho ni kigumu, yes, thank you. Thank you very much. Wonderful. Amen.
Kitendawili, kitendawili.
Tega.
Shamba langu ni kubwa sana, lakini nikivuna siweki ghalani wala kwenye magunia, inaishia kwenye mkono wa kiganja kimoja.
Ngoja.
Kumbe sio kigumu.
Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja, okay, ngoja. Ngoja. Okay, wangapi wanajibu? Simama mwenye, nyosha mkono. Mwenye jibu asimame tafadhali. Anaye mwenye majibu asimame. Mwenye majibu asimame. Simama tu kama unajibu. Okay. Ambao wana majibu, muulize jirani kwa nini unajibu? Kwa nini hauna jibu? Ajui. Ajui. Ajui eh? Okay. Jibu ni nini? Ni nywele za kichwani?
Yes, ni nywele.
Ni sawa eh? Eh?
Ni nywele ukinyoa hazijai kwenye mkono.
Okay. Hazijai. Thank you. Okay. Mwekitendawili mwingine, I'm going somewhere. Kuna mahali naelekea utanielewa mnasoma hivi. Mwekitendawili kingine? Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitendawili sio nyama, si mfupa.
Tega. Ngoja, ngoja, ngoja. Naomba mwenye jibu asimame. Sio nyama, sio mfupa. Simama. Usiongee. Simama tu. Sio nyama, sio mfupa.
Sio mfupa.
Okay. Okay. Sio nyama. Sio nyama. Sio nyama. Sio nyama. Naomba jibu. Naomba jibu. Ninaamini hapa kuna mtu ana guess, si ndio? Anawaza eh? Nani anaweza kujaribu chochote anachokiwaza? Apostle Komba. Namba Apostle. Eh?
Konokono.
Ndio jibu? Hapana. Kwa apostle anawaza nini?
Konokono.
Konokono. Mheshimiwa anawaza nini? Si nyama sio mfupa. Unawaza nini? Ajui, okay? Mwenyekiti anawaza nini? Mpekee. Inataka kila mtu awe na jibu, kila mtu awe na jibu, eh? Si nyama sio mfupa.
Hapana.
Hapana, okay? My God. Nataka mtu awaze ni speak anything.
Jino.
Jino. Ndio, hapana. Unasikia? Naomba ulitoe majibu. Amesema nini? Kono. Simama. Ngoja, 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 ngoja.
Ulimi.
Ngoja, hapo simama. Konokono,
Jino amesema.
Jino, Ulimi, Hapana, simama, simama.
Ulimi. Ulimi.
Ulimi, simama, simama. Thank you. Simama.
Uyoga.
Uyoga, simama. Hapa simama uyoga. Si nyama si mfupa. These people, hawa watu wanafikiri, amen. Hawa watu wanafanyaje? Hawa watu wanafikiri. Eh?
Ngozi.
Ngozi, simama. Simama, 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 simama. So we are in the classroom, tuko darasani. Kwa ungekuwa ni mtihani hapa, apostle angesema konokono. Sio kosa. Sio kosa lake, man. Huyu angesema nini? Ulimi. Huyu angesema jino. Kila mtu anafikiri, okay. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tuamini wote, eh?
Kucha.
Kucha, simama. So, eh? Amepata, sogea hapa. Sogea hapa. Si nyama, si mfupa.
Si mfupa.
Nini? You understand? Hii sio nyama wala sio nini? Sio mfupa. Ni nini? Kucha. Come here. Okay. Okay. Ulikuwa unajua jibu? Au umefikiria? Ulikuwa unafikiria kwamba umefikiria kwamba itakuwa nini?
Itakuwa jibu sahihi. Kucha.
Kucha, si ndio? Na jibu ilikuwa nini? Sahihi. Somo langu leo ni fikra. Amen.
Amen.
Amefikiria jibu nini?
Kucha.
Kucha. Kwa huyu fikira yake imempa jibu sahihi. Fikra ya apostle kweli amefikiria, sawa eh? Kufikiri amefikiri, lakini hajafikiri sahihi.
Amefikiri. Haijampa sahihi.
Listen, kuna mahali naelekea kuna tisha sana. Nina uhakika watu hapa huduma zenu wote zinakuwa in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Na hapa ndo kuna different, ndo kuna tofauti ya huduma. Wote tuna huduma. Wote ni mitume, wote manabii, wote wainjilisti, wote wachungaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa ndo kuna changamoto tulionayo kwenye huduma. Tumepewa kitendawili kimoja at the same time. Oh my God.
Sio kama mtu ananisikia. Tumepewa kitendawili kimoja kwa wakati mmoja. Huo tumepewa kazi ya huduma kuwakamilisha watakatifu. Tunakuja na majibu tofauti kwenye kitendawili kimoja. You understand me?
Yes. Yes.
You understand me?
Amen.
Tumepewa kazi moja ya kujenga mwili wa nini?
Wa Kristo
Wa Kristo. Na kazi ya huduma itendeke. Tofauti yetu ni moja. Tuna majibu tofauti kwenye kitendawili kimoja.
kimoja.
Na hapa ndo kuna vita ya huduma. Apostle Daniel anaamini konokono ndio. Kwa hiyo huduma yake itakuwa shaped kwa mfumo wa konokono. Baba Yesu.
Amen.
Just why Yesu anasema hivi, watakuja wengi watasema nitoa pepo kwa jina, nitafanya miujiza, nitoa unabii, nitawaambia toka hapa mtendao uovu siwajui.
La.
Jamani, Yesu tumetoa pepo, tufanye miujiza. Unasema tokeni mnaotenda uovu siwajui. Hivi kutoa pepo ni uovu? Amen.
Amen.
Why? Ametoa kitendawili kimoja, tuna majibu tofauti. Kwa hiyo Apostle Daniel leo huduma yake itakuwa kwa kulingana na fikra. Oh my God.
Si.
Kulingana na fikra, na fikra, na fikra, na fikra alionayo.
Amen. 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 Amen.
Kwa huyo atakuwa ni konokono, yule huduma yake itakuwa ni jino, yule huduma yake itakuwa nini? Ulimi. Yule atasema ulimi, huyo atasema uyoga.
Ngozi
Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anataka jibu moja la nini?
la kweli.
Kucha. Thank you very much. Business. Nisikize na kuelekea kunaweza kuwa shida kidogo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Soma sasa kitabu cha Waamuzi 14. Samson.
Samson akawaambia, mimi nitawategea ninyi kitendawili, kama mwaweza kunionyesha katika hizo siku 7 za karamu na kukitambua, ndipo hapo nitawapa mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini msipoweza kunionyesha, ndipo hapo ninyi mtanipa mimi mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Basi wakamwambia, haya, tega kitendawili chako ili tupate kukisikia.
Tega kitendawili chake tupate fanyeje?
Kukisikia.
Sikia kitendawili chenyewe,
Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula,
Katika huyo mwenye kula kikatoka chakula.
chakula,
Yaani anayekula baada ya kula amekuwa chakula. Katika yeye mwenye kula kikatoka nini?
chakula.
Chakula.
Katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu,
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Katika yeye mwenye nguvu kukatoka utamu.
utamu. Nao katika siku 3 hawakuweza kukifungua hicho kitendawili.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si ndio soma pale chini kuna mambo mengi pale. Rudia tena.
Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula,
Ndio. Katika yeye mwenye kula, ukisoma pale chini alikuwa ameua simba Samson.
mwenye kula.
Ukisoma pale juu alikuwa ameua nini?
Sema.
Simba. Then baada ya kuua simba akafanya mazingira nyuki wakakaa ndani ya nini? Ya simba. Wakatengeneza asali. Then Samson akachukua asali. Amen.
Amen.
Akaanza ameua simba. Oh my God, ameua simba Samson. Baada ya kuua simba Samson, baada ya kuua simba Samson, baada ya kuua simba Samson, wakaingia nyuki kwenye simba aliyekuwa anatisha. Amen.
Amen.
Na yule simba, matokeo yake Samson akaanza kuchukua asali kwenye simba, akala utamu katikati ya asali. Katikati ya simba Samson anakula nini?
Asa.
Utamu. Na kutangazia leo, katikati ya simba utakula utamu.
Amen. Amen.
Kuna simba mmoja atakufa, atatoa asali na wewe utakula utamu.
Amen. Amen.
Kuna maana yake utanielewa kwa nini. Amen.
Amen.
Mwenye nguvu anayekula ametoa chakula.
Kikatoka chakula.
Amen.
Amen.
Na mwenye nguvu ametoa nini?
Utamu.
Utamu. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, Mwenye kula
Bwana Yesu, Mwenye kula
ametoa chakula, na mwenye nguvu
ametoa chakula, na mwenye nguvu ametoa utamu.
ametoa utamu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukisoma sura 14 tunaona mwanamke. Ukisoma chini hapo kulikuwa kuna mwanamke akawaambia, jamani, niambie, tuambie hiyo kitendawili. Akaanza kumuomba Samson awaambie maana yake. Samson akakataa. Bwana apewe sifa. Ila mwisho baadaye akawaambia. Amen. Then baadaye mwanamke akatokea Delila. Amen. Akaanza kumtafuta Samson. Samson wakawa wanashangaa. Samson alikuwa mwembamba sana. Alikuwa mwembamba mno. Lakini aliweza kufunga tambua ya mia ngapi? 300. Bwana apewe sifa. Wakaanza kutafuta nguvu ya Samson iko wapi? Listen carefully. Nguvu ya Samson iko wapi? Amen. Na baadaye tunasikia Samson wakafanikiwa kumnyoa nini?
Nywele.
Kishungi, nywele. Baada ya kumnyoa nywele, huduma ya Samson ikaishia pale. Unasema hivi?
Amen.
Nilikuwa namuuliza Mungu, hivi how powerful the hair? Namna gani nywele inaweza kuwa na nguvu ya jamaa kufunga mbweha 300, kupiga Wafilisti. Akisimama Wafilisti wanadondoka. Hivi sikia mtu ana nywele hapa. Amen. Hivi kwani Mungu asitupe upako wa nywele? Tukasimama hapo wachawi wakadondoka. Baba Yesu.
Amen.
There is something in the hair. Alipokwisha kunyolewa nywele na mwanamke, watu wanafikiri nywele ilikuwa ni huu ushungi wa kawaida. There is something. Kuna jambo ambalo leo nimekuja kuletea la nywele, itabadilisha huduma yako na itakuwa.
Amen. Amen.
Baba Yesu.
Amen.
Nasikia chongea?
Amen.
Sasa Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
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 Na hapa ndo kuna vita ambayo wanafanya watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa. Huduma zenu hazikui. Last month mwezi wa 11 nilikuwa nafundisha wachungaji pale Dar es Salaam. Nikamwambia kitabu cha Mithali kinasema ya mhubiri, pastor anaweza kusomea. Nikatembea kwenye shamba. Mithali anasema nikapita kwenye shamba la mvivu. Amen. Na shamba la mizabibu la mtu asiye na nini? Na akili.
Na akili.
Mnakumbuka waliokuwepo? Ni mvivu ana nini? Ana shamba.
Ana shamba.
Pastor anaweza kusomea pale. Nikapita kwenye shamba la mvivu na katika shamba la asiye na akili. Ni mvivu ana shamba. Amen. Ana akili, ana nini? Ana shamba. Anasema kumbe hilo shamba limeota miba na kufunikwa nini?
Meiba.
Na viwavi washawasha.
Wow.
Yaani shamba la mvivu ana shamba lakini limeota nini? Miba. Na asiye na akili ana shamba linaota, limezaa nini? Viwavi. Kwa hiyo watu wote wana mashamba. Kwa hiyo hilo shamba la mvivu litaota nini? Miba. Na asiye na akili itazalisha nini? Viwavi. Bwana apewe sifa. Sifa kwa makini. Vita tulionayo ya huduma ipo kwenye kitendawili. Amen. Bwana apewe sifa. Sababu Bwana Yesu, siku ya leo huduma yangu inabadilika in the mighty name of Jesus. Amen. Praise God. Naomba kufungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10. Yes.
Korinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Yes.
Biblia inasema mstari wa 3.
Wa mstari wa 3.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ingawa tunakwenda katika nini?
Mwili.
Mwili. Hatufanyi vita katika nini?
Katika mwili.
Mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili.
Kwa maana silaha za vita vyetu si za
Vyetu za mwili. Za mwili. Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini?
Ngome.
Ngome.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Tukiangusha mawazo.
Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
Ndio.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii nini?
Fikra. Kristo.
Tukiangusha ngome ya nini?
Mawazo.
Ya mawazo. Ya mawazo, fikra. Ya mawazo, fikra. Baba ya sifa.
Amen.
Vita tulionayo, hakuna uchawi mwingine duniani, ni fikra. Ni fikra, ni fikra, ni fikra. Fikra, imagination, thought.
Yes.
Baba ya sifa.
Amen.
Tukiangusha kila nini? Fikra. Asa wanaokupiga wanakuzidi fikra. They think beyond of your thinking. Wanawaza zaidi ya, oh my God. You understand me? They think. Tukiangusha kila fikra inayojiinua, Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani anayekupiga vita anawaza zaidi unaowaza. Sawa, ukiwaza zaidi yake yeye amepigwa, yeye umeinuka. Baba ya sifa.
Amen.
Hear me. Tukiangusha kila ngome ya mawazo, mawazo nini? Mabaya. Hear me, hear me, hear me, hear me, hear me, hear me. Hear me. Hear me. Hakuna mahali kwenye Biblia Yesu alisha kupanda au alisha kutokea nyoka kwamba nyoka anakwenda hivi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema lo, shetani akampandisha Yesu wapi? Kwenye kilima cha nini? Kwenye kile cha nini? Cha hekalu. Bwana apewe sifa.
Yes.
Akasema kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wangetuambia tukamwona Yesu kwenye kile cha nini? Hivi upande kwenye kile cha hekalu wasikuone? Yesu alikuwa jangwani, alikuwa jangwani. At the same time fikra inamwambia sasa kwa nini? That's why unaweza kuwa unaomba sasa hivi, come pastor, come pastor, ndio pastor. Huyu pastor anaweza kuwa kwenye maombi sasa hivi. Tunaona anaomba, yani tunafikiria anaomba. Kumbe fikra yake iko mitaani ina daima. Yaani kuna watu hapa sasa hivi tuko hapa tunahubiria, mwingine anawaza watoto nyumbani. Kwa hiyo tungesema Roho akampandisha mpaka wapi?
Nyumbani.
Baba ya sifa.
Amen.
You understand me? Kwa hiyo fikra ulionayo ndio ya kufanya uwe jinsi ulivyo. You are the product of your thoughts.
Amen.
Wewe ni matokeo ya fikra yako. You are the product of your thought. You are the product of your thinking. Biblia inasema, as the man thinks, awazavyo mtu nafsini, ndivyo.
So is he alivyo.
Rudia tena.
Awazavyo mtu nafsini mwake.
Afikiria awazavyo mtu nafsini. Yaani wewe ni matokeo ya fikra. You are the product of your thoughts. Baba sifa.
Amen.
Yaani wewe ni matokeo, yaani huduma yako jinsi ilivyo ni matokeo ya thoughts. Unasikia chongea? Kwa fikra yako jinsi ilivyo ndo aina ya huduma yako. Sasa unaacha kufikiri huduma yako itakavyokuwa, unaanza kufikiri huduma za wengine. Baba sifa. Yule ni kwa kijana mmoja aliyeimba jana, nina huyu mwana nina anaitwaje?
Yes.
Anaitwa nani huyo Israel? Alikuwa na mmoja jana akawa anasema hivi, mimi nilikuwa naimba kawaida kule Rwanda. Akasema siku moja ikaja wazo, came a thought kwamba hivi kwani nisibadilishe Kiswahili? Aibadilishe Kiswahili, wakamuuliza ulikuwaje maarufu? Ilikuwa kuwaje maarufu? Akasema siku moja nilikuwa nimelala, nikawa nawaza. Akaja wazo, je, hii nyimbo siwezi kuifanya kwa Kiswahili? Sasa nimefanya kwa Kiswahili, maisha yangu yamebadilika. I'm home, I'm popular every corner. The Bible says, be transformed by renewing your mind.
Amen.
Na mfanye upya kwa kugeuza fikra zenu. Kwa huduma yako haitakuwa kama fikra haitabadilika. Never. Baba sifa.
Amen.
Yaani au haitakuwa huduma kama fikra. Yaani wewe unawaza nitahubiria watu wa Dodoma peke yake. Utahubiria hao Dodoma mpaka unazeka. Siku fikra ikibadilika kusema nitahubiria all over the world. Oh my God. Hey, sema Jesus.
Jesus.
Amen. Be transformed. Be transformed. Na mbadilishwe. Na mbadilishwe kwa kubadilisha nafsi, fikra.
Zen.
Be transformed by renewing. Mubadilishwe kwa kufanywa upya fikra zenu. Sasa wewe unafikiri vile vile toka unaanza huduma, unafikiri vile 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 vile. Hear me, hear me, hear me, hear me. Just why, kuna maana naelekea tunielewe vizuri. Hear me. Hear me. Hear me. Huyu alikuwa ameokokea kanisa fulani, mfano, si ndio? Ana fikra fulani, baba yake alikuwa hajakuwa, Bwana apewe sifa, hajafika kwenye level ya kuwa a giant man. Amen. Then anakuja hapa, anahitaji kuwa a giant man like someone, anataka kama kuwa kama mtu fulani. Kwa ili uwe kama mimi, lazima upate level ya kufikiri kama mimi. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu anasema anafanywa interpretation, anakwenda kujiconnect kwa mtumishi wa Mungu fulani, maana yake ni nini? Hakuna impartation kwamba unapewa upako. You are anointed, but the problem is thought.
Yes.
You are anointed as a woman and a man of God, but the challenge is your thought. Be transformed by renewing what?
Your mind.
You hear me? Tunazama tukiwa ndani ya Kristo kwa kiumbe nini?
Keep.
Macho ni yale yale, mwili ni ule ule, mikono ile, kilichobadilika ni thought. Bwana apewe sifa. Delila alichokifanya kwa Samson, alinyoa nini? Sio kwamba alinyoa nywele, alibadilisha fikra,
Oh my God.
alibadilisha thought, alibadilisha nini? That's why hata Adam alikuwa anajua yeye mti unaofaa kwa maarifa, amen, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alikuwa anajua ule mti ni nini, anajua fikra yake huo mti hauwezi kuliwa.
Ulio.
Siku fikra ilipobadilika na maisha ya Adam yakabadilika. Bwana apewe sifa.
Amen.
You understand me?
Amen.
You understand me?
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, leo badilisha fikra yangu.
Bwana Yesu, leo badilisha fikra yangu.
Leo badilisha fikra yangu.
Leo badilisha fikra yangu.
Hear me? Musa aliwatuma wapelelezi kupeleleza nchi.
Yes.
Hakuna mpelelezi huwezi kuonekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna aliyewaona. Amen. Walipokuja, waliporudi wengine wakasema wale 10, tulipoona wale watu tumekuwa kama nini? Mapanzi. Hakuna aliyeona.
Walipoona.
Walikuwa na fikra kwamba wao ni mapanzi, lakini wale wawili wakawa na fikra kwamba wao sio mapanzi. You understand me?
Amen.
Kwa kinachosumbua kwenye huduma ni fikra. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo.
Mwaka alivyo.
So you are the product of your thought. Wewe ni matokeo ya fikra zako. Ukibadilisha fikra ukasema sasa hivi nakwenda kukabili ulimwengu wote, oh my God.
Amen.
Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa, mawazo ya moyo wako yanapata kibali mbele za Mungu.
Yeah.
Ukiwaza you are small, you be small forever, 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 forever. When you think you are is impossible, it will be impossible forever.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Are you listening? Unasikia chongea? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kinachosumbua kwenye huduma, wewe sio mdogo, hapana. Your thought, your thought, your thought, your thought, your thought, your thought. Hear me, hear me, hear me, hear me, hear me. Mambo unayoona duniani haya yote, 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 yote is a product of thoughts. Ni matokeo ya fikra. Yaani sasa hivi wa Japan wanaweza kutengeneza magari ya mwaka 24, 25, 26. Yaani wao wanaona V8 ya mwaka 20 na ngapi? Na 4. Wenyewe umeshakuwa na thought na mawazo. Hapo anasema andika nini? Iweke, iandike, ichore, draw, structure, catch, draw, chora ndoto yako, chora your thoughts, your thoughts. Wachina wanakaa, wa Japani wanachora mawazo yao kwenye paper. Baada ya wiki moja, mwezi mmoja, unaona gari pale according to somebody's thought.
Amen.
Huduma yako itakuwa kulingana na thoughts, na fikra, na fikra, na fikra. The way you thought, the way you think is how your ministry will be like.
Praise the name of living God.
Amen.
Baba ya sifa.
Amen.
Hauwezi kuwa mkubwa una mawazo nini?
Madogo.
Never ever. Tukiziangusha ngome za mawazo mabaya. Yaani kuna hapa baada ya kuwaza mimi mbarikiwa, nimeachwa. Hawanipendi. Mtumishi napitia vita kwenye huduma. Hiyo ukiamka asubuhi unawaza nini? Haitaisha kwa sababu ukiamka asubuhi unapitia vita. Will be battle, always battle. Siku ukisema mtumishi, from today I'm somebody, I'm someone, I'm somebody, I'm someone, I'm somebody, I'm someone.
Oh yes.
Oh my God, you shall live according your thoughts.
Amen. Amen.
Baba ya sifa.
Amen.
Awazavyo mtu nafsini ndivyo.
Mwaka
Kwa hiyo mwangalie jirani yako, mwambie unavyoonekana.
unavyoonekana
You are the product. Wewe ni zao la mawazo yako.
wewe ni zao na mawazo yako, wewe ni zao, wewe ni zao la mawazo yako.
Mgeukie jirani yako, wewe ni zao, wewe ni zao la mawazo yako. Kwa hiyo hatukuhukumu jinsi ulivyokuwa, huduma yako ilivyokuwa, sio kwamba umerogwa. Listen, listen, listen. One day, siku moja Paulo aliwaambia Wagalatia, enyi Wagalatia
Sio na
msiokuwa na akili, ni nani aliyekuloga? Wanaologa wanalogaga fikra. Mwambie umerogwa fikra.
umerogwa fikra
Enyi Wagalatia msiokuwa nini?
na akili.
Na akili. Ukishalogwa fikra zabadilika. Yaani kujua kama umerogwa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani ulikuwa unawaza biashara kwenda China, unaweza kuwaza biashara ngumu, hamna fedha, jua tayari umeshalogwa. Yaani wakati unaosema sina mtaji kwenda China, kuna wengine wanaweza kupata mtaji kwenda wapi? China. Unapowaza huduma yangu ni ngumu, maisha ya huduma ni ngumu, kuna watu kama Prophet Richard pale wanawaza huduma ni kubwa. Wakati unawaza kwamba huduma yangu mimi itafanikiwa, kuna watu kama Apostle Daniel wanawaza kuwa great man. Kwa hiyo utashangaa wao wanafika mbali wakati wanaendelea kustruggle miaka nenda rudi. Why? We differ the way we thought, we think.